Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Lakini upo mstari mzuri sana ambao tunatembea na unasema, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunafanya kazi kwa sababu yuko Bwana ambaye yuko pamoja na sisi siku zote za maisha yetu hata ukamilifu wa dahari. Hata tungechoka kwa namna gani, lakini yupo Bwana anayetutia nguvu. Nafungua mkutano kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilia kwa Yesu, shangilia.
Haleluya, haleluya, haleluya! Pangawe, haleluya! Pangawe yote kwa Yesu, haleluya! Amen, amen, amen. Makofi mengi mengi kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Amina. Kwa majina naitwa mwinjilisti Geoffrey Jason Mwaipungu. Kutokana na muda, naomba twende moja kwa moja kwenye maandiko. Kitabu kile cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 8, tutasoma mstari wa 31 mpaka ule wa 36. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa 31 mpaka wa 36. Maandiko yanasomeka hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, Bwana akikuweka huru
Bwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
utakuwa huru kweli kweli. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, sante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa jioni ya leo kukanyaga katika viwanja hivi vya Pangawe. Sante e Mungu kwa kuwa mbingu imekubali, ardhi imekubali kwamba watoto wako tuweko mahali hapa kwa ajili ya ufalme wako, nasi tuko tayari e Bwana. Njoo na nguvu zako, jidhihirishe mahali hapa, sema na kanisa lako, sema na watu wa Pangawe, sema na wababa na wamama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wako upite mahali hapa kuokoa na kuponya na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafunga kila roho za upinzani, ninanyamazisha kila nguvu za giza zikanyamaze. Yesu, njoo na neno lako, jitukuze mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Ni habari za Yesu Kristo, anaongea na Wayahudi walioamini, Anawaambia ninyi mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli. Bwana asifiwe. Wale Wayahudi walikuwa wanamwamini Yesu, lakini walikuwa hawaijui kweli yake. Yesu anawaambia mkikaa katika neno langu mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale Wayahudi wanamshangaa Yesu kwamba anaongea maneno ya namna gani, kwa sababu wao ni uzao wa Ibrahimu. Wanamwambia sisi ni uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli inawaweka huru? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sikiliza nikwambie, mtu wa Pangawe, inawezekana dini yako ni nzuri sana, inawezekana dhehebu lako ni nzuri sana, lakini maandiko yanasema, Yesu anasema mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli. Nataka nikwambie, hata kama una dini nzuri, lakini kama dini yako haijajengwa chini ya msingi wa neno la Kristo, nataka nikwambie dini yako ni ubatili. Nataka nikwambie hata ungekuwa na dini ambayo unaipenda sana, unaijua misingi yake sana, unafuatisha taratibu zake sana, lakini nataka nikwambie hiyo dini yako kama haijajengwa chini ya msingi wa neno la Mungu, dini yako ni ubatili. Dini yako ni ubatili. Jioni ya leo na iwe ni jioni njema kwako ya kujua njia iliyo kweli, na iwe ni jioni njema ya kujua neno la Mungu, maana neno la Mungu litakupeleka kuijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, haujajua kweli kwa sababu haujajua neno la Mungu, lakini laiti ungejua neno la Mungu, sikiliza nikwambie, usingedanganywa na manabii wa uongo, usingedanganywa na watu wanao matapeli wa Injili, usingedanganywa namna wanavyodanganywa. Ungejua neno la Mungu na ungekaa katika neno la Mungu, maana neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni amina, neno la Mungu ni kweli. Njoo jioni ya leo ukubali, njoo jioni ya leo ukubali kukaa katika neno la Kristo. Ukikaa katika neno la Kristo utaijua kweli, tena hiyo kweli itakuweka huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yesu anasema ukikaa katika neno langu utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Sikiliza nikwambie, dini yako haijakusaidia, ndio maana dhambi bado yakutesa. Dini yako imeshindwa kukutoa kwenye ulevi, dini yako imeshindwa kukutoa kwenye ushirikina, dini yako imeshindwa kukutoa kwenye ukahaba. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, tangazo, tangazo kwa watu wa Pangawe, jioni ya leo iko kweli ya neno la Kristo ambayo ukiipokea, ambayo ukiikubali itakuweka huru. Neno la Kristo liko tayari kukutoa kwenye kifungo cha dhambi. Neno la Kristo lipo tayari kukutoa kwenye kifungo cha miungu, kwenye kifungo cha magonjwa, kwenye kifungo cha laana. Kubali jioni ya leo, na iwe ni jioni njema kwako, na iwe ni jioni ya baraka kwako, na iwe ni jioni ya kusema ndio kwa Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, hawa Wayahudi walikuwa wanamjua Yesu, walikuwa wanaamini habari za Yesu, lakini hawakukaa katika neno la Yesu. Ndio maana hawakujua kweli. Nimejaribu kufanya utafiti, dini nyingi zinajua habari za Ibrahimu. Ndio maana wanasema sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujai kuwa watumwa wa mtu yeyote. Sikiliza nikwambie, dini nyingi sana ukifuatilia chimbuko lao Ibrahimu wanamjua. Dini nyingi chimbuko lao Ibrahimu wanamjua, lakini kama hazijakaa katika neno la Yesu, kama hazijakaa katika neno la Mungu, nataka nikwambie hiyo dini inakupeleka kwenye upotevu. Hiyo dini haikupeleki mahali kuliko sahihi. Jioni ya leo na iwe ni jioni ya bahati kwako. Jioni ya leo na iwe ni jioni ya neema kwako. Umpokee huyu Yesu, umkubali.
Huyu Yesu, ukubali neema hii ambayo imekuja kwako, ukubali sauti hii ambayo imekuja kwako jioni ya leo. Mungu ana haja na wewe. Yesu amegharamia huduma hii, Yesu amegharamia kwa ajili yako, mtu wa Pangawe. Yesu hataki ukae kwenye upotevu uliopo. Yesu amekuja kutoe kwenye hayo mateso. Yesu amekuja kutoe kwenye hizo changamoto. Yesu amekuja kutoe kwenye hizo ibada za ukoo, ibada za sanamu, ibada za miungu. Yesu amekuja, Yesu amekuja, na hiyo ni jioni ya baraka kwako. Useme ndio kwa Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ameyaona mateso yako mama. Yesu ameiona shida yako kijana. Yesu ameona shida yako baba. Yesu ameona changamoto zako, ameona maadui walivyokuzingira pande zote, ameona mitego uliyotegewa mbele yako, ameona maadui wanaokuinukia kila kuitwapo leo. Leo amekuja ili akutoe, leo amekuja ili akuvushe, leo amekuja ili akukomboe. Na iwe ni jioni ya baraka kwako, na iwe ni jioni ya neema kwako, na iwe ni jioni ya kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na iwe ni jioni ya kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Kwa Yesu uko usalama, kwa Yesu kuna usalama, kwa Yesu kuna usalama, usalama wa roho yako, usalama wa maisha yako, usalama wa mwili wako uko ndani ya Yesu. Nataka nikwambie, nje ya Yesu hakuna usalama, nje ya Yesu hakuna usalama. Jioni ya leo, kubali umpokee Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema imekuja kwenu watu wa Pangawe. Popote unapoisikia sauti hii, huko nyumbani kwako unasikia sauti hii, nataka nikwambie neema ya Mungu imekuja kwako. Nataka nikwambie ni heri ukubali, ni heri ukubali, maana Yesu amekuhurumia, maana Yesu ameona changamoto zako. Ni heri ukubali ili upone na mauti, ni heri ukubali ili upone na hiyo laana, ili upone na huo mtego uliotegewa mbele yako. Ni heri ukubali ili Yesu akunusuru, ili Yesu awe Bwana, ili Yesu awe Mwokozi wako. Ni heri, ni heri, ni heri ukubali jioni ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Pangawe, dhambi haina huruma na maisha yako. Dhambi haina huruma na wewe. Dhambi haina huruma. Dhambi inadhalilisha, dhambi inaumiza, dhambi inajeruhi, dhambi haina huruma na wewe, hata ungekuwa na hadhi ya namna gani, lakini dhambi ikikaa ndani yako, wewe si kitu. Dhambi ikikaa ndani yako inaweza kukudhalilisha, inaweza kukuangamiza, inaweza kukupoteza muda usiodhani, saa usiodhani. Shetani hana huruma na wewe, shetani hana huruma na wewe, anakudanganya na mambo ya dunia, lakini hana huruma na wewe.
Amen.
Bwana, ukiwa umefunika macho yako, kama unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako mahali ulipo kwa uaminifu kabisa. Unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako, usiogope. Ukifa utaondoka mwenyewe. Naomba mnisaidie wahudumu wote walionyosha mikono wapite hapa mbele. Naomba tupite hapa mbele wote tulionyosha mikono.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
Yes. Haleluya. Ribo shaka.
moyoni mwangu, karibu,
Yes. Oh, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
karibu Yesu mwangu, Yesu we, Yesu
Bwana asifiwe. Mkiwa mmenyosha mikono, naomba mfunike macho, mtanifuatisha maneno haya. Sema: E Yesu, asante kwa neema yako ambayo imekuja kwangu jioni ya leo. E Yesu, asante kwa kuniita Nami e Bwana nimeitika, nipo mbele zako. Ni kweli Yesu, ninakuhitaji katika maisha yangu, maana ninajua bila wewe siwezi. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, futa dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Karibu Yesu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.